For the public consumption. Gentleman is here.
Ni picha ya familia ya Bahati pamoja na Diana Marua ambayo ilichukua nafasi hivi karibuni, lakini pia kwa topic upande wa Twitter kutokana na moja mtu kuedit picha hii ambayo inamuonesha Bahati akiwa na mkewe Diana Marua, lakini pia watoto wao, na kuongezwa kwa picha za watu maarufu kama Krg The Don, mchezaji wa mpira wa miguu Victor Wanyama, na kudaiwa kuwa hawa pia ni baba wa baadhi ya watoto wa familia hii. Kama ambavyo nilikupatia taarifa hapo awali, Victor Wanyama alionyesha kutokufurahishwa kwa hiki kitendo ambacho kilifanywa kwa yeye kuongezwa kwenye picha hii pembeni ya mtoto aitwaye Morgan Bahati, yani kwamba yeye ndio baba wa mtoto, hasa kwa kufananishwa kwa sura. Lakini pia mastaa wengine ambao waliongezwa kwenye picha hii alikuwa ni Krg The Don, ambaye yeye kwenye hii picha aliwekwa pembeni ya mtoto aitwaye Heaven Bahati. Lakini pia mwandaji wa filamu aitwaye Abel Mutua aliongezwa kwenye picha hii pembeni ya mtoto aitwaye Majest Bahati, yani kuwa watoto hawa si wa Bahati, ni watoto wa baba hao. Lichokuwa kwenye watoto, mtoto kama Morgan Bahati huyu ni adopted son wa familia hii. Sasa baada ya Victor Wanyama kuonyesha kutokufurahishwa na kusema kwamba vitendo kama hivi havipaswi ku entertained, Akothee naye pia siku ya jana aliamua kureact kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo alishare picha hiyo hiyo na kisha kusindikiza na maneno haya kuonyesha hajafurahishwa na kitendo cha utengenezwaji wa picha kama hizi, hasa kuzingilia familia za watu. Akothee kwenye posti hii alisindikiza na ujumbe usemao, ufanikaji wa Photoshop si kitu cha kupewa nafasi tena, hasa kwa kuingiza watoto kwenye masuala kama haya. Wewe kama unamchukia Bahati na Diana, tafadhali usihusishe kabisa watoto kwenye masuala hayo. Ninahitaji ama nina wish kila mmoja awe na utu. Mitandao ya kijamii kwa sasa imekuwa ni sehemu ya kishetani kabisa. Watu wamepoteza utu, heshima na hata nidhamu. Unawezaje kuichukua picha ya familia na kuanza kufananisha sura za watoto na watu wengine kabisa ambao wahusiki? Ni kitu gani ambacho kinakuwa kimekuja akilini mwako mpaka kufanya maamuzi kama haya? Nini ambacho kimetokea? Hivi ndivyo ambavyo mnawachukulia wanawake kwenye jamii, ikimaanisha kwamba sura hizo ambazo zimefananishwa na watoto ni kuwa Diana Marua amehusika kwenye kuchepuka. Huu ni ujinga, huu ni ujinga, ni ujinga kabisa. Picha kama hizi ndizo ambazo mnazitumia kuweza kuwasema watu vibaya badala ya wazazi husika. Dunia gani hii ambayo tunaishi? Dunia gani hii jamani? Sisi kama watu maarufu tuna posti picha kwa ajili ya kumbukumbu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kwa ajili ya kuwa motivate watu ambao hawapo na utayari wa malezi kama wazazi. Na kitu cha tatu ni kwa ajili ya kuburudisha. Lakini sidhani kama hii ni sahihi kwa hiki ambacho mnakifanya. Sijajua ni lini wivu utaachwa na mastaa kuweza kupewa nafasi kama ambavyo inastahili. Popote pale ambapo watoto watahusishwa, sitoacha kukaa kimya. Haiwezekani watoto kuweza kusemwa vibaya ama kufanyiwa vitendo vibaya kama hivi ambavyo havistahili ama havihusiani na familia husika. Yaani siku hizi watu hawana utu kabisa. Mambo yote mabaya yamekuwa yakifanyika kama huku kupitia mitandao hii ya kijamii. Kisha mwisho Akothee akasema kwamba kama mimi ningekuwa ndio Bahati ama Diana, basi ningemshtaki mtu ambaye kafanya mambo haya, na kisha kwa mwisho kutumia maneno makali sana kuonesha kuwa amechukizwa na hiki kitendo. Licha kuwa baada ya muda mchache Akothee kushare taarifa hii aliamua kuifuta, lakini tayari ujumbe umekwisha kufika na ni miongoni mwa watu wachache maarufu ambao waliweza kureact kutokana na picha inayomuonesha Victor Wanyama, Krg The Don na Abel Mutua kuhusishwa kuwa ni wa baba wa hawa watoto wa familia hii ya Bahati pamoja na Diana kuweza kuchukua nafasi. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.